Muhammad Bahero TV, ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Jambo na karibu katika idhaa ya da'wa ya MB Television, Muhammad Bahero Online Television. Kipindi hewani ni da'wa mtaa kwa mtaa, na hapa leo tuko katika mtaa wa Sega na tumepita kuuliza masala tofauti tofauti. Swali la leo insha Allah litakuwa ni hali gani ambayo mtu akiwa nayo haruhusiwi kusoma Qur'ani? Hali gani mwanamke mwanaume, hali gani ambayo mtu akiwa nayo haruhusiwi kuisoma Qur'ani? Njoo na mimi uangalie ni nani ambaye atakwenda kujibu maswali yetu inshallah vile ambavyo inahitajika. Sogea hapa kwa sababu unajua uko na hamu sana ya kujua ni nani atajibu maswali haya, lakini inshallah mimi sina jibu, ila watu ndio watakujibu wewe inshallah. Njoo na mimi. Assalamu alaikum warahmatullah. Vipi hali?
Alhamdulillah.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Naruhusiwa kukaa?
Akato haina shida.
Bismillah. Allah. Mimi naitwa Hamid Al-Haythami wa MBTV, Muhammad Bahero Online Television. Wewe ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Ustadh Ibrahim.
Ustadh Ibrahim. Kipindi hewani ni da'wa mtaa kwa mtaa. Tunapita mtaa mmoja mpaka mtaa mwingine kufanya da'wa na masala tofauti tofauti za dini. Leo tumeangukia katika mtaa wenu huu inshallah. Ninaomba idhni na ruhusa inshallah kukuuliza swali dogo tu la dini ya Kiislamu.
Sawa sawa, karibu.
Shukran. Na iwapo inshallah utajibu swali letu vizuri, basi tutakupatia zawadi na pongezi juu ya swali, jibu lako zuri. Na iwapo utakosea, basi tutakupa pia zawadi na elimu juu, kama tunavyoelimishwa, tuelimishane na tukumbushane insha Allah taala. Swali ni hili: ni hali gani ambayo Muislamu akiwa nayo wa kike na wa kiume haruhusiwi kuisoma Qur'ani?
Wakati ya hali ya wanaume wanawake.
Wote, yani mwanaume na mwanamke akiwa na hiyo hali haruhusiwi kusoma Qur'ani.
Mwanaume kama ana janaba haruhusiwi kusoma.
Na mwanaume kama ana janaba haruhusiwi kusoma, ila mwanamke akiwa na janaba anaruhusiwa kusoma.
Janaba haruhusiwi kusoma Qurani. Yote. Mwanaume khas janaba, wote janaba. Bahero mwenyewe kwa wapi?
Jina nani?
Bahero mwenyewe.
Bahero. Unataka kumuona?
Bahero mwenyewe kwa wapi?
Nimemficha pale.
Muite, anajua mimi.
Eti nimwite?
Anaificha Bahero hii. Muite Mohamed Bahero.
Kamuite Sheikh bwana. Kamuite haraka haraka, lakini niachie zawadi yangu. Bwana, umepata hali ambayo mtu haruhusiwi kuishika Qur'ani na kuisoma ni hali ya janaba peke yake kwa mwanamke na kwa mwanaume. Ukiwa na janaba huruhusiwi kuisoma Qur'ani hata kuishika Qur'ani, janaba peke yake.
Janaba peke yake.
Lakini ukiwa na hedhi waruhusiwa kuisoma kwa kichwa. Basi inshallah mimi nitakupatia zawadi kama nilivyokuahidi, na zawadi yetu siku ya leo bwana, magharibi hii karibu ni hii hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Shukran, jazakallah khair.
Kamata hii, tusomee hiyo bahasha juu hapo imeandikwa.
Hii bahasha sijui kusoma hii lugha hii labda.
Soma hapa.
Muhammad Bahero Television.
Television. Ndio imeandikwa hapo.
Muhammad Bahero Television.
Mashaallah. Basi hii ni zawadi yetu siku ya leo kwa wewe kupata haya masala ya dini. Inshallah Allah Subhanahu wa Ta'ala akubarik juu ya majibu yako mazuri. Una jambo gani la kusema juu ya harakati zinazofanywa na Sheikh Muhammad Bahero za da'wa mtaani huu?
Naambia hii aendelee vizuri, aendelee mbele. Hii ndio da'wa taikana, aingie mtaa ndani ndani. Kuna wengine hata hawaelewi bado dini. Kama leo mwangukia mimi rafiki yake Bahero.
Naam.
Tulisoma naye Kampala, namjua mimi.
Mashaallah. Kumbe mambo yameanza zamani.
Zamani. Na juzi bili niliona bana kikabidhiwa gari, mwambie mabruk.
Mashaallah. Mashaallah. Basi kama atapatikana hapo utamwambia mwenyewe. Yuaja.
Kabisa, mwambie hivyo.
Kwa ni msubiri, mbona anachelewa sasa?
Le haji hatoki huko.
Yule kwa mbali namuona.
Ndivyo.
Yule pale. Hebu Mr. AG tumuone Sheikh yuwapi? Hebu tumlaki basi.
Anautuma kwako leo kwangu leo watu. Salamu alaikum. Bakja. Khair bana. Ali bana. Salamu usiku.
Mzima.
Namna nani sasa?
Au kosa mtu wa kumuuliza na kuja kuuliza wewe bana.
Bana. Mpaka aje kwangu bana. Haya, uulize hao sasa.
Ni sawa bana.
Sheikh, watu wameingia chaka leo.
Mmeingia wapi?
Chaka.
Kwa nini?
Tumepotea.
Mmekuja kwa wasomi nyinyi.
Mimi nikajua jamaa tukajikatinga kanzu za Ramadhani.
Ah, hii kazi za kila siku si Ramadhani tu hapa.
Mwambie hiyo.
Mashallah, shekhe wako ndo huyo, wajisikiaje?
Mimi ndo imamu wa msikiti hapa.
Swali ni hili sasa. Ni hali gani Muislamu akiwa nayo, wa kike na wa kiume, haruhusiwi kusoma Qur'an?
Akiwa amevaa mavazi ambayo hayaswihi.
Akiwa?
Akiwa hajavaa mavazi ambayo hayaswihi kushika mswahafu wala kitabu. Insha.
Oh, mavazi ambayo hayaswi, labda nguo zilizoshonwa labda na gunia.
Nguo fupi. Ukiangalia kuna kwa miguu bado yaonekana miguu, mikono, kichwa ikiwa wazi. Inshallah haruhusiwi.
Haruhusiwi kusoma Qur'an. Mashallah, umejitahidi. Sheikh nani?
Rashid.
Rashid. Basi inshallah mimi nitakuelimisha juu ya kile ambacho umekikosea. Jibu ni kwamba Muislamu wa kike na wa kiume haruhusiwi kuisoma Qur'ani akiwa na janaba. Akiwa na nini?
Na janaba.
Ulikuwa unajua hiyo? Sema ulikuwa unajua? Ulikuwa hujui?
Iko sijui.
Kwa hiyo umepata elimu.
Nimepata inshallah, inshallah.
Vizuri kabisa. Uko radhi?
Niko radhi.
Umefurahi? Nipe zawadi bwana, nipe zawadi.
Nimefurahi.
Mimi nitakupa zawadi bwana. Hii zawadi yetu siku ya leo. Umekosa swali lakini nimekupatia elimu na zawadi. Wajisikiaje?
Najisikia furaha sana. Shukrani.
Ukawaelimisha wengine sasa.
Kaelimisha.
Una jambo gani la kumwambia Sheikh Muhammad Bahero Online Television juu ya hizi harakati anazozifanya za dawa?
Namshukuru kwanza amenipatia zawadi, alhamdulillah, nashukuru, aendelee kufanya hivi hivi. Aendelee kufanya vitu hivi hivi. Inshallah Mwenyezi Mungu atamuongezea.
Unamjua?
Hata simjui.
Umjui?
Simjui.
Umjui kabisa? Ukimuona utafanyaje ukimuona? Mfano ndo hivi unamuona yani unaona.
Kiukweli simjui.
Ya ukimuona yani utamwambiaje?
Kimwona nitamwambia tu aongeze bidii kuelimisha vijana, pia kutupa darasa hivi hivi inshallah.
Oh, nikuoneshe sasa.
Aweza kunionyesha inshallah.
Sheikh, nakuomba dakika 0. Ndivyo wewe unaweza kupata joto. Ndio huyo sasa.
Wa alaikum salaam.
Vipi hali?
Salama.
Hujambo?
Sijambo.
Wajisikiaje?
Najisikia furaha sana.
Hebu muangalie vizuri. Sheikh, wewe unasema ndio mara yako ya kwanza.
Ndio mara ya kwanza.
Hebu mpe hagi kidogo.
Asante sana shehe.
Wajua haki Mtanzania, haki Kiswahili inaitwaje?
Sheikh, kumbato.
Kumbato. Haya sawa.
Basi inshallah mimi nikuache na shekhe wako hapa, mimi niwafuate wengine, maana nilichokuelimisha kanipa yeye nikuelimishe. Sasa huenda ukikaa naye dakika 2 tu utapata vingine. Baki naye shekhe wako. Inshallah, tuangalie ni nani mwingine ambaye anaweza kutujibu maswali yetu kwa mujibu wa sheria na dini ya Kiislamu. Nimebakisha watu wawili tu hapo wa haraka haraka, wa haraka haraka. Ni hali gani Muislamu akiwa nayo, wa kike na wa kiume, haruhusiwi kusoma Qur'an?
Wa kike, lakini kuna ikhtilafu akiwa wakati wa haidhi wa kike huwa haruhusiwi kusoma, unaona. Wa kiume wakati wa janaba, kama sijakosea.
Kwa hiyo wa kiume janaba, wa kike hedhi.
Naam, kama sijakosea.
Wa kike akiwa na hedhi?
Si kike ni haidhi, nasema hivyo.
Okay.
Wa kiume akiwa na janaba, kama sijakosea, ndio.
Janaba. Lakini wengine wanasema ukiwa na hedhi mwanamke anasoma.
Sasa kuna ikhtilafu, kuna wengine anasema anaweza, wengine sasa
Mimi nataka hali ambayo hairuhusiwi kabisa.
hairuhusiwi kabisa, wote wawili.
Wote wawili.
Amekufa, ashakufa, labda akiwa hai anaweza anaruhusiwa kusoma. Sasa ashakufa ndo hawezi kusoma tena.
Mashallah.
Ala sijui.
Basi inshallah mimi ni unajua sema umeshindwa tu kuifafanua vizuri, mimi nitakufafanulia alafu nitakupatia zawadi inshallah.
Inshallah.
Hali pekee ambayo mwanamke na mwanaume wanashirikiana kuto kusoma Qur'ani ni hali ya janaba tu.
Janaba tu peke yake, kuna ikhtilafu.
Ndio maana umeona kwenye hedhi kuna ikhtilafu. Kwa maana kuna wengine wanasema anaruhusiwa kusoma.
Naam, naam.
Lakini kwenye janaba hakuna ikhtilafu. Wote sote tunakubaliana kwamba hawasomi.
Kwenye janaba kabisa wote. Naam, naam.
Na wewe unakubali?
Naam, hiyo nakubali.
Basi inshallah nitakupatia zawadi kwa kuwa umejaribu. Inshallah zawadi yetu ni hii. Ukienda kuswali jinyunyizie kiasi cha cha cha, alafu unaingia masjid utapendeza inshallah.
Shukran, jazakallah.
Una jambo gani la kumwambia Sheikh Muhammad Bahero juu ya harakati za dawa anazozifanya kwa mtaa kwa mtaa?
Jazakallah. Mashallah, Sheikh Muhammad Bahero ni mtu ambaye anajitahidi, kijana barobaro, mashallah. Na mimi huwa namfuatilia katika online, namsikiliza, mashallah, jitahidi.
Na si pia mavijana pia tumuige kama yeye, tujitahidi katika dini. Ni mtu wa khairi, si dini peke yake, huwa anasaidia Waislamu pia.
Mashallah.
Mashaallah. Na mimi namwambia mashallah, endelea kufanya hivyo. Unaona?
Wallahi shukran sana. Amin.
Jazakallah, shukran.
Amin. Inshallah khairi. Karibu sana. Ni hali gani Muislamu akiwa nayo, wa kike na wa kiume, haruhusiwi kusoma Qur'an?
Sijui.
Jaribu kidogo. Wewe si unasomaga Qur'an?
Sijasoma.
Hata ukiwa nyumbani husome. Kwa hiyo pia hujui ni hali gani mtu akiwa nayo haruhusiwi kusoma Qur'an.
Sijui.
Basi inshallah nitakuelimisha. Umesema unaitwa nani?
Rashid.
Rashid. Inshallah nitakuelimisha shekh wangu, alafu kuanzia leo inshallah wewe unaweka utaratibu na barnamiji ya kusoma Qur'an. Unajua kwa nini? Qur'ani ni rahma. Alafu Qur'ani ndio imeshuka katika huu mwezi wa Ramadhani. Wallahi ukisoma Qur'ani herufi moja, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakulipa mara 10, yani thawabu 10 ujira wa herufi moja. Unasemaje wewe? Yani ukae asubuhi useme alif lam mim, hizo ni herufi tatu, sawa? Kila herufi moja thawabu 10, jumla ni 30. Niambie, umesoma sura nzima ina herufi labda 6000, unapataje? Unajitengenezea nini kwa Allah? Thawabu kiasi gani? Kwa hiyo unapata vitu vingi, umeelewa? Kwa hivyo inshallah Allah tuwafikishe mimi na wewe kuisoma kitabu Qur'ani, kitabu chake, lakini pia inshallah nitakuelimisha juu ya hili swali. Muislamu kuna hali moja akiwa nayo, wa kike na wa kiume, haruhusiwi kusoma Qur'ani, na hiyo hali ni hali ya janaba. Hali gani? Janaba.
Eh,
Unajua janaba? Mfano mke na mume wametoka kufanya tendo la ndoa, wanatakiwa waoge, si ndio?
eh,
Sasa kabla hawajaoga, ile hali waliokuwa nayo inaitwa hali ya janaba. Inaitwaje?
Wale wa janabu.
Janaba. Sasa huwezi kuisoma Qur'ani ukiwa katika ile hali mpaka kwanza ukajitoharishe kwa kuoga ndio uweze kusoma Qur'ani, mtoto wa kike na wa kiume. Sasa umefahamu?
Nimefahamu.
Mashaallah. Kwa hivyo inshallah nitakupatia zawadi na nimuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala hii zawadi yako siku ya leo, na inshallah Allah akujalie miongoni mwa wale waja ambao wanasikiza yaliyokuwa mazuri na kufuata yaliyokuwa sawa inshallah. Mashaallah ya jamaat alkhair, huyu ni ndugu yetu katika huu mtaa, na alhamdulillah tumeweza kuuliza masala yetu ya dini, tumeweza kujibiwa vizuri kabisa kama vile ambavyo umefuatilia tangu mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi. Sisi hatuna ziada ya maneno mpaka kufikia hapa. Nyuma ya kamera niko na ndugu yangu mkubwa kabisa, cameraman AG Ali Ibni Jaafar, AJ Production, na mimi ni wako Hamid wa Al-Haythami wa MB Television. Sina ziada ya maneno mpaka kufikia hapa, wa ba'du wakatabahu faqir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mpaka wakati mwingine tena.
Hakuna hazina bora kama elimu, na mwerevu ni yule ambaye leo yake ni bora kuliko jana yake. Chota elimu utakavyo kupitia mawaidha mbalimbali ya Sheikh Muhammad Bahero. Tembelea chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Sheikh Muhammad Bahero ili uwaidhike na kufaidika. Hivyo usisahau kusubscribe. Pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.